Kikundi cha Ujirani Mwema, risala kwa mgeni rasmi 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa jimbo letu la Ngara, shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sana tunapenda kukushukuru sana wewe na familia yako kwa kukubali wito wetu wa kuja kuungana nasi leo. Lakini pia tunakuahidi kukuunga mkono kwa 100% katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Pamoja tunasema Ruhoro mitano tena. Hakika.
Mambo mengine, Mheshimiwa mbunge yuko makini sana, yuko makini, hatoi ahadi za kutotimiza, akitoa ahadi anatimiza. Mnamfahamu, ni mfuatiliaji, lakini pia ni kijana, akili bado inafanya kazi vizuri sana. Mnamfahamu? Wanaomfahamu anyoshe mkono. Sasa atakuja mwenyewe, lakini huyu anaitwa Ndaisaba George Ruhoro. Kwa waliowahi kukutana naye, anafanya kazi nzuri sana, ni mtu anayetimiza ahadi zake, na leo angefika, anaweza kufika wakati wowote, hata ukimhitaji usiku. Ni mtu ambaye kwa kweli anatumia ujana wake na nguvu alizonazo kuzitendea kazi kwa kipindi hiki, anafanya kazi nzuri sana. Sasa mambo mengine mnajua wenyewe, lakini kiukweli kwamba anafanya kazi nzuri. Sasa na nyinyi mjiongeze. Baada ya kusema hayo, mtajua mimi nataka kuzungumza nini. Mimi namaliza kabisa. Ninajua hapa sote tulioko hapa ni Watanzania na ni wapiga kura. Wewe wa chama cha CCM, wewe wa chama kingine, lakini sote ni wapiga kura. Kuna jambo linakuja la uchaguzi mkuu, Mheshimiwa Rais, wabunge pamoja na madiwani. Kipindi hiki tukitumie vizuri kuhakikisha kwamba tunaitengeneza amani nzuri sana kwa kipindi hiki. Ukikosea hapa ndipo unapokwenda kujiuliza baadaye. Tuwe na amani, kila mmoja aitake amani. Tutakuja wengi, chuja uone ni yupi anayekufaa, ni yupi unaweza kumchagua, ni yupi uache, lakini kwa amani. Tusikubali kuingia kwenye migogoro isiyo na sababu. Kwenye maslahi huwa watu wanakuja kwa namna mbalimbali, lakini lengo kubwa sisi tuitunze amani yetu kama Watanzania, maana amani tuliyo nayo hii ni tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tukisema hii amani tuichezechezee, baadaye ndio tunaanza kujiuliza tungejua. Na ukishasema ningejua, sasa jua limeshapita ili haliwezi kurudi. Kwa hiyo naombeni sana kipindi hiki cha kampeni hadi uchaguzi, kila mmoja awe mtulivu, kila mmoja aitake amani, kila mmoja awe mzalendo, kila mmoja aipende nchi yake. Jipende wewe, penda familia yako, penda kijiji chako, penda wilaya yako, penda mkoa wako, penda taifa lako, penda serikali yako, penda viongozi wako. Ujipende wewe mwenyewe. Ukipata amani utaishi maisha bora kabisa. Hata kama utakuwa unapungukiwa baadhi ya vitu vingine, lakini kuwa na amani, lazima unaishi maisha bora. Naomba sana nikiwasihi, uchaguzi huu tuone kwamba ni kitu muhimu sana, lakini tunzeni amani yetu ili uchaguzi wetu uwe wenye utulivu na uwe wa amani. Baada ya nimefurahishwa na hiki mnachokisema kwamba mnatoa mikopo yenye riba nafuu sana kwa wanakikundi wenu inayosaidia kuinua kiuchumi, unasaidia kuinua kiuchumi watu wenu. Kama mmefika hatua hiyo, mnaenda vizuri, na sijaona ambapo kuna changamoto watu kutorudisha mikopo, kwa sababu walio wengi hapa ndipo wanakwamia, wanachukua mikopo alafu baadaye hawarudishi. Mwisho wa siku mfuko unavunjika na kikundi kinafilisika. Niwasihi sana wale wote ambao mnachukua mikopo kwenye kikundi, basi mjitahidi kurudisha kwa uaminifu, ili unapokopa rudisha, na mwingine akope arudishe. Hayo ndio maendeleo, na watu wote mtajikuta mko sawa.